Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, ambayo leo ni siku yetu ya Ijumaa na tuna maombi ya wafanyabiashara. Na leo kwenye segment yetu ya maombi, Roho Mtakatifu anataka tuombee swala la wateja kuongezeka na kuona faida. Wateja kuongezeka na kuona faida. Kwa sababu imekuwa ni kawaida sana watu wanafanya biashara, hamna mteja yoyote anayeongezeka na wala faida yoyote haionekani. Sasa leo namshukuru sana Mungu kwa sababu ataenda kushughulika na kila idadi ya udogo wa wateja ambao unakuwa nao, ambao wanatakiwa waongezeke kwa kiasi kikubwa sana. Anaenda kushughulika na chochote ambacho pia kilikuwa kinakuzuia wewe kuona faida. Neno la Mungu linasema Mungu anataka watoto wake wafanikiwe. Popote unapoweka mkono wako ufanikiwe, popote unapoweka mkono wako ustawi, popote unapoweka mkono wako uchanue. Lakini imekuwa ni kama sasa biashara imegeuka kuwa mateso. Unafungua kitu watu hawaji na hauelewi changamoto ni nini. Na unafungua kitu huoni faida. That is one of the biggest challenge. Na unasema kabisa niliuza na niliweka kiasi fulani cha fedha, lakini linapokuja swala la faida hauioni faida. Lakini Mungu anatuambia kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Yaani mpango mzuri wa Mungu ni kuwa na mwisho mzuri au kuwa na mafanikio mema kwenye kila unachokifanya. Ndio maana anasema nayajua mawazo ninayowawazia. Kwa hiyo Mungu sio sababu ya wewe kutokupata wateja. Hata siku moja usije ukajitia moyo ukasema, oh, Mungu mimi hanipi tu wateja kwa sababu ana jambo lake. No, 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 no. Mungu hana jambo lolote la kwa nini anakunyima wateja. In very rare cases ndio utakuta hakupi wateja kwa sababu anataka akae na wewe akufundishe kwanza vitu ndio akuletee watu. Lakini in most cases kinachosababisha hayo mambo ni mambo inawezekana ni ya kwenye ulimwengu wa mwili, lakini most probably ni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini ili kufanikiwa kwenye biashara na kuona wateja lazima ujiandae sana kiroho. Sio tu kiakili peke yake, sio tu kuweka frame peke yake. Maandalizi ya kiroho ni muhimu sana kwa sababu mbali na nguvu za asili, kuna nguvu za kiroho ambazo zinapambana sana na mafanikio yako. Kwa wale wafanyabiashara ambao walikuwa hawajui, zinapambana na mafanikio yako mno katika biashara na zinaweza kukuletea, yani hizo nguvu ambazo zinapambana na zinaweza kukuletea mafanikio yako yakawa kidogo sana. Kwa hiyo kila unapoona watu wanafanikiwa, usifikirie wale watu wanafanikiwa kwa sababu wamekaa tu au wanafanikiwa kwa sababu they are in a very good location. No, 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 no. They do stuff. They know formulas. Wanafata pattern. Kuna vitu ambavyo wanavijua. Kuna vitu ambavyo wanavifanya na hivyo vitu ndio vinavyowasababishia nini? Vinawasababishia wapate faida. Lakini pia kuna kitu gani ambacho nataka nikueleweshe? Nimekwambia Mungu anakuwazia mawazo mema. Lakini lazima ujue kwenye ulimwengu wa roho Mungu ametengeneza formula ya vitu kuongezeka. Haujaumbiwa miaka 10 duka lako liwe vile vile, hamna bidhaa mpya ulioongeza. Haujaumbiwa miaka 10 kila kitu kikae vile vile, hamna kitu kilichobadilika. That's not true. That's not okay. Neno la Mungu linasema, ngoja nikupe mfano mmoja utanielewa. Kwenye Matendo ya Mitume 16 mstari wa 4 na wa 5, the Bible says, basi walipokuwa wakipita katika miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu. Hao walikuwa ni mitume wanapita wanasambaza ili wazishike. Neno la Mungu linasema makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Kama unanisikia sema na mimi neno kila siku. Maana yake kama Mungu alitangaza akatengeneza formula, anasema walikuwa wanawapa amri, zile amri zilizoamriwa na mitume ndio zilizofanya kanisa likue everyday kwa sababu alitiwa nguvu. Maana yake kama kanisa lina uwezo wa kukua, basi na biashara yako ina uwezo wa kukua sawa sawa na makusudi ya Mungu, tena ikakua kila siku. Kama ulikuwa una 2 ikawa 4 ikawa 6 ikawa 8, kuwa dormant kwenye biashara it's not biblical and it's not godly. Sio kitu ambacho Mungu akikitazama anakifurahia.
Hapendi kuona watoto wake hawauzi kitu. Hapendi kuona hamna kinachotokea. Anasema kwenye Isaya 48 mstari wa 17, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Manake Mungu ana uwezo wa kumfundisha mtu akapata faida. Na kama anaweza kumfundisha, basi chochote kinachozuia faida pia anaweza kukiondoa. Anaposema nikufundishaye upate faida, manake chochote Mungu anachokufundisha kitakuletea faida. Manake ana uwezo wa kukufundisha biashara ikakupa faida. Ana uwezo wa kukuelekeza namna ya kuleta wateja ukapata faida. Ana uwezo wa kukusaidia masaa ambayo ni mazuri ya wewe kufungua na ukapata faida. Tatizo wengi tumemweka Mungu kwenye limitation, lakini baada ya haya maombi you shall harvest vile vitu vyote ambavyo shetani alikuwa anakula, ile namna yote ambayo alikuwa anasababisha wateja wasifike kwako inaondoka. Kwa sababu leo sasa nataka tukadili na hicho ambacho kinazuia wateja kuja kwako. Kama kila kitu umefanya kwa umakini, kwa nini wateja wasije? Basi kuna kitu kinachozuia wateja wasije. Sasa nataka ukae sehemu nzuri ambayo tutaomba, sehemu ambayo you can really listen to prayers na wewe ukaparticipate, ukaomba wakati mimi naomba na wewe utakuwa unaomba. Na kuna ukipata shida ya nguvu za giza usiwe na wasiwasi, zitatoka na hazitakuvurugia chochote. Na kama zimejificha kwenye eneo lako la biashara zitatoka. Iwe ni online biashara yako, iwe you have a location popote ambapo upo, hilo jambo litakaa sawa na hiyo biashara itakaa sawa. Sasa ukiweza inua mkono wako mmoja juu. Baba, asante kwa ajili ya biashara ya mtoto wako huyu anayenisikiliza. Nami nakuja mbele zako nikikushukuru Mfalme wa Amani kwa sababu ya wazo ambalo ulimpa. Na ni wazo ambalo limemfanya akachukua frame au akawa anauza online au akawa anauza kwa namna ambayo umemfundisha. All in all, I just want to come and say thank you kwa ajili ya mahali ambapo umemfikisha, e Bwana. Nami Mungu nakuja mbele zako nikiomba toba na rehema kwa ajili ya jambo lolote ambalo ukilitazama kuna namna ambayo amekosea, kuna namna ambayo hakufanya sawa, kuna namna ambayo vitu vilivurugika kwa sababu yake au kwa sababu ya nyumbani kwao. Ninaomba usamee, e Bwana, ili leo tunapoenda kuomba haya maombi kinyume na chochote kinachozuia wateja wasisogee, asiwepo pepo yoyote, isiwepo nguvu ya giza ya aina yoyote ambayo itaclaim ya kwamba ina ujasiri ya kuto kumsaidia huyu dada, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ukisamehe unarehemu, na ukirehemu tuna ujasiri wa kukemea nguvu za giza kwa sababu cha kushikilia kinakuwa hakipo. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kinyume na kila mkono unaodokoa faida yao, kila mikono ambayo inakula nao, kila mikono ambayo inastawi nayo, mikono ya kipepo, mikono ya wachawi, mikono ya madhabahu za nyumbani kwao, mikono ya wateja ambayo wateja ni wa kichawi, katika jina la Yesu Kristo ninaikata kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mikono inayosubiri wafike nyumbani na pesa waibe kimazingara, ninaikata kuanzia leo, ninaikata kuanzia leo. Ninaona kuna mtu ambaye utaamka asubuhi ukakuta panya wamekufa kwa sababu ni roho ya uharibifu. Utakuta wengine wamekufa karibu na sehemu unapoweka fedha dukani kwako, mwingine utakuta ni paka amekufa. Kila mkono wa kichawi ni saa ya kuhukumiwa na Bwana. Kila mkono wa kipepo ni saa ya kuhukumiwa na Bwana katika jina la Yesu. Kila mikono ya wadudu na wanyama inayotumika ninaikata na ninaondoa uhai wao, ninaikata na ninaondoa uhai wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In the mighty name of Jesus. Iwe mnapita kwa mbwa natamka mauti, iwe mnapita kwa paka na kata hiyo mikono, iwe mnapita kwa mende na kata hiyo mikono, iwe kwa sisimizi waliozidi, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona msichana ukiwa una kichuguu kinachoota chini ya kitanda na hujui ni nini, mchwa wa kipepo mliotumwa kuja kula hiyo faida yake, in the mighty name of Jesus mnamwachia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuona msichana unauza samaki.
Na kuna siku moja wakati unapoa samaki ulikuta kuna kisamaki kidogodogo kidogodogo, na wewe ukafikiri tu alikuwa amekosea. No, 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 ile ilikuwa ni chuma ulete, samaki uliyekuja kichawi. Katika jina la Yesu Kristo ninakuteketeza popote ulipo, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninakuteketeza uliko, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninakuja nikisimama kinyume na kila sauti wanazosemeshwa wateja ya kwamba usiende pale. Ninazinyamazisha hizo sauti. Kila sauti inayotoka kwenye ardhi katika jina la Yesu Kristo, nyamaza kuanzia sasa, nyamaza kuanzia sasa. Unayemzuia wateja wasiende kwake, kila sauti inayotoka kwenye mazingira nyamaza, in the mighty name of Jesus. Kila sauti ambayo inatoka kwenye watu waliopanga karibu na wewe, yaani wewe ukitaka kuungishwa, sauti zinasema nyamaza. Na kama ni online ukiposti biashara yako, kuna sauti inasema unyamaze. Wanaokuzunguka ndio wanaokunyamazisha wewe, wananyamazisha wateja wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nanyamazisha hizo sauti za kipepo zote in the mighty name of Jesus. Ninasanyamazisha kila sauti kutoka makaburini. Wale watu wote walioenda kukuloga na wakatamka kwamba wateja hawataenda kwake, in the mighty name of Jesus Christ. Ninanyamazisha hizo sauti, ninanyamazisha hizo sauti, ninanyamazisha hizo sauti. Ninaona kuna mtu ukiwa unafuatwa na mwenzio ambaye mnauza naye, hii sikuletee ugomvi, lakini tunaenda kuvunja hicho kitu ili ujifunze next time. Na anakuja anakwambia naomba bidhaa yako nikakuuzie, kuna mteja anahitaji. Na ninaona hiyo bidhaa ameichukua na ameenda nayo kwa mganga na alikuletea pesa. Ninaichoma moto huko kokote ilipo kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninatamka sauti zote zinanyamaza. Kila sauti ya upepo, upepo ukivuma unavuma na nguvu za giza, na unawaambia wateja msiende, msiende, rudini, nendeni sehemu nyingine. Watu walikupigia simu wanakuja hawaji, walikupigia online wanaoda vitu alafu hawatekelezi oda zao. Ninanyamazisha sauti zote katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Ninapita na ninapita kwenye kila hirizi iliyo hai na imewekwa inazuia wateja na faida katika jina la Yesu Kristo. Kila opponents wako ambao wanatumia hirizi, ninaziua hizo hirizi kuanzia sasa, na wamekuaffect mpaka wewe. Ninaona kuna duka ambalo liko karibu na duka lako na wamefunga kitu kama majani makavu nje. Ninatangaza nguvu inaisha kwenye hayo majani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi unaofanywa nje nje, kila kulogwa kunakofanywa nje nje, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mtu ambaye una kitu umekuta asubuhi kama damu, ni kama kitu kimechinjwa, ni kama kuna kitu kimechinjwa na haujui ni nini. Ninatamka kila kilichochinjwa hakitakuwa na effect, na kifuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta hiyo damu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, wengine wanafukuza wateja na wateja hawaongezeki kwa sababu ya midomo yao. Baba, ninatamka kwamba mgojezi atawekwa kwenye kinywa chao in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninatamka ya kwamba utaongea na wateja vizuri, utawajibu wateja vizuri regardless of hata kama wanakukwaza, hata kama wanakuudhi. Ninatamka ya kwamba wewe utawasaidia na utasimama nao na watafanya vizuri na wataondoka hata wakikukwaza, lakini utatengeneza bondi yako vizuri na watarudi siku nyingine. Kila kinachowapeperusha kama kinatoka kwako, ninakikataa kuanzia sasa in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ya wizi ambayo inakaa kwenye maduka, iwe ni online au iwe ni physical, ninaiua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya chuma ulete, wizi na roho ya chuma ulete inayokula faida, kila ukipata faida hauioni. In the mighty name of Jesus, hiyo roho ya chuma ulete inakuachia kuanzia sasa, inakuachia kuanzia sasa, inakuachia kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila chuma ulete, kila chuma ulete unaondoka in the mighty name of Jesus. Na kila roho ya kuizi ule wa kuvunja maduka, kila roho zile ambazo ni za panyarodi wanakatiza na wanakukuta ukiwa na biashara zako, iwe ni machinga, iwe ni biashara ya kuweka mbele ya nyumba yako, Iwe ni biashara ya kwenda maporini, chochote kinachohusiana na biashara yako, ninatangaza utakwepana na wakopaji waliopitiliza ambao wanakula faida, utakwepana na watu ambao wana hela isiyokamilika, utakwepana na wale wakopaji, utakwepana na hao panyarodi katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba hautapata hasara, kwa sababu kuna watu ambao wametengenezwa kukuletea hiyo hasara. Ninakukwepesha nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wengine Mungu, kinachofanya wateja wasiwafate ni location walizopo, walishafanya makosa, warehemu e Bwana. Wengine walishakuwa na maduka yakafilisika, kwa hiyo hata vitu vyao wanabidi wauzie online. Wengine ni wafanyabiashara wa kwanza, ndio soko lao sio kubwa, lakini warehemu e Bwana, wapelekee wateja huko huko walipo. Kila nguvu za giza ambazo zinawafuata wafanyabiashara wa online, katika jina la Yesu ninazikataa in the mighty name of Jesus. Ninatamka kwamba utawapa nguvu kinyume na uvivu wa kuto kuposti bidhaa zao. Utawasaidia e Bwana na utawapa wateja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu anayekuja dukani kwako, kila mtu anayekuja dukani kwako, ninatamka atakuwa ni mteja wako atakayekuletea faida, hatakuwa mteja atakayekuja na hasara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus Christ, ninatangaza kuanzia leo ya kwamba wateja wote ambao ni wa kipepo watalitafuta duka lako au watatafuta eneo lako unalouzia bidhaa zako na hawatakuona. Ninatamka kila mapepo ambayo waga yanaingia na anajifanya ni wanadamu, ninakataa, nafunika hizo mali zake kwa damu ya Yesu, nafunika eneo lake kwa damu ya Yesu, nafunika kila alichonacho kwa damu ya Yesu, sehemu anapoweka pesa nafunika kwa damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ninatangaza wateja watakuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wateja watasimamia upande wako, wateja hawatakukimbia. Ninatamka utaiona faida yako kwa njia rahisi. Ninatamka utaiona faida kwa namna ambayo hujawahi kuona kabla. Ninatamka ule uhalisia unaotakiwa uuze ndio utauza. Kama ulikuwa unauza gunia 50 za mchele, ninatamka kwenye uhalisia utauza gunia 300. You shall never have a normal business again katika jina la Yesu. Ile fedha ya kimungu ambayo inatakiwa ikae juu yako ili wateja waje na ili wasiondoke na ili upate faida, ninatamka kwamba itakaa juu yako kuanzia sasa. Ninatamka kwamba itakaa juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wateja wako wataongezeka na faida yako utaiona. In Jesus mighty name I pray, amen. This is Minister Mocky.